Yangu ninaitwa Mwinjilisti Tobias Julius, na jana nimejitambulisha mahali hapa. Naomba nitambulishe mkali wangu. Tambulishe mkali wangu. Naomba uje nijitambulishe mkali wangu. Haleluya! Haleluya! Amen. Yes. Na tumependeza. Haya, huyu ndo mkali wangu. Sema amen. Huyu ndo ananiweka mjini. Anaanza Yesu alafu anafuata. Haleluya. Wa kwanza Mungu kunipenda, wa pili Elizabeth. Alijitambulisha kama mwenyekiti wa sifa na mziki wa tawi letu la Mganza, lakini ndo mke wangu mpenzi.
Amen.
Ndio mama watoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimefurahi kuhudumu na wewe kwenye madhabahu hii. Kura tano. Safi sana. Nenda ukae sasa nipige gongo hapo tu. Ameni surprise asubuhi ya leo. Akasema ninakuja huko nifuatilie kwaya ya Neema Kwaya nione wanavyofanya. Nimefurahi sana. Amina. Jamani, ndivyo tulivyo kwaya zetu za kanisani. Hata hivyo tuseme labda ni uchumi tu, lakini wangekuja wengi. Wangekuja wengi, kwaya moja ikitoka inaambatana na msururu wa watu. Ndivyo kwaya zetu kanisani zilivyojijenga chini ya mwenyekiti wetu wa sifa na mziki wa tawi. Taratibu kwaya zinafanya vizuri, zinatoka, zinaenda ziara. Na hivi Sayuni wana ziara kwenda kisiwa cha. Mumeshakuja kama wana maombi, tunawataka mje kama kwaya. Moja kama kwaya, mchague moja wapo. Mnatembelea Neema Kwaya, mnatembelea Sayuni, mnatembelea Yerusalemu, muje mjitambulishe kwa jina gani? Nuru Kwaya. Tunawatamani, tunawataka jiji la Mganza. Haleluya, haleluya. Wapo wanasema tunatamani tuje mara ya pili. Mlikuja kama wana maombi, tunataka mje kama waimbaji pia. Haleluya.
Amen.
Somo la leo inakwenda kidogo haraka haraka, atatumia kama nusu saa tu, alafu tu tumemaliza. Twende kula mema ya nchi.
Amen.
Yako mema ya rohoni na mema ya nchi pia. Kwa hiyo hayo ndiyo ya msingi sana pia kwa ajili ya kuendeleza dunia hii. Kwa hiyo jitahidi sana unisikilize na uwe pamoja na mimi. Na wale walioko nje wanakaa wanaota jua, wengine anachungulia jikoni alafu hahusiki. Mwambie atoke kwa mashemasi, muwe macho, muwe chonjo, isije vikaishia huko, mtu anashindwa kuingia kanisani. Haleluya. Tuwe makini sana, tuwemo nyumbani mwa Bwana, tusikilize neno. Neno la Mungu linasema, kichwa cha somo kinasema namna ya kupambana na vikwazo vinavyozuia wewe kukaa kwenye nafasi yako. Narudia vizuri, mtu anayeandika kichwa cha somo aandike vizuri. Namna ya kupambana na vikwazo vinavyozuia wewe kukaa kwenye nafasi yako. Nataka nifundishe machache hapa na Roho Mtakatifu aniongoze. Namna ya kupambana na vikwazo, sema vikwazo vinavyozuia wewe kukaa kwenye nafasi yako.
Vikwazo
Mtu anapoanzisha biashara kuna vikwazo vinavyoweza kusimama mbele mpaka biashara ikaharibika. Si ni kweli?
Ndio.
Nitieni moyo basi, unaitikia kama ni kweli. Ni kweli eh? Kumbe hata kuolewa mtu anaweza akachumbiwa au akachumbia, humo katikati kukaingia vikwazo vikasababisha uchumba ukavunjika. Ni kweli?
Ndio.
Kumbe hata kusoma mtu anaweza akawa anaendelea na masomo, katikati Masomo akaahirisha na akaacha. Wengine wamekomea la sita. Ukimuuliza kwa nini kufika la saba, kuna vikwazo, ana sababu zilizosababisha asifike la saba.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kumbe kuna vikwazo vinaweza vikaingilia katikati, mtu anaendelea na huduma ya uimbaji, kuna vikwazo vikaingia, mnamwona amekaba kabecha kule, kumbe alikuwa mwimbaji mzuri. Viko vikwazo viliingia katikati vikamzuia kuendelea.
Ndio.
Nani niko naye hapa?
Mm.
Nani niko naye hapa?
Amen.
Punge mkono namna hii.
Hallelujah.
Kuna vikwazo, watu walikuwa na ndoa nzuri, wanaitana vizuri, majina mazuri safi, lakini viko vikwazo mpaka leo wamepeana talaka. Tunayaona tuyaoni? Viko vikwazo vimeingia. Na mimi nazungumza mchana wa leo, viko vikwazo vinavyozuia wewe kukaa kwenye nafasi yako. Sema nafasi yangu.
Nafasi yangu.
Haleluya!
Amen.
Mungu wa mbinguni anasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza ya kwamba kabla sijakuumba nalikujua, nalikutakasa, nalikufanya kuwa wewe uwe mtu, uwe nabii wa mataifa. Na katika hayo akaweka uwezo ndani yako. Ule uwezo ni wa kuharibu, ule uwezo ni wa kubomoa, ule uwezo ni wa kuvunja ngome za giza, ni uwezo wa kuvunja falme za giza, kisha kujenga ufalme mpya wa Bwana.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana amekuchagua, Bwana amesha kuitikia ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, iko nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijaona yule mtu niliyemwambia itikia, anaitikia. Na waona wote, macho yangu ni makali, namuona kila mtu. Na nimesema nikitoka kwenye madhabahu hii, hiyo roho hivi imekufa.
Mm.
Roho ya Kiromani Romani haitakiwi. Sisi ni kama hazimo, kumbe simu. Ni kama tumefanyaje, lakini tuko sawa.
Ndio.
Hizi ndivyo tulivyo sisi wa Pentekoste hoye.
Ndio. Oye.
Pentekoste hoye.
Oye.
Pentekoste hoye. Ndivyo tulivyo sisi, ni washam na shamsham. Sema mashamsham. Yamenikolea mashamsham.
Yes.
Yamenikolea masham. Twende twende. Hoye. Zungusha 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 zungusha. Afanyaje? Haleluya! Viko vikwazo vinaingia katikati ya safari. Mungu alishakuchagua, Bwana alishakupa nafasi. Kila mmoja mmoja kuna namna alivyopangiwa, hatuwezi tukafanana, lakini kila mmoja mmoja na nafasi yake ambayo Mungu amemuweka. Wengine wamewekwa kwa wahubiri, wengine wamewekwa kwa wachungaji, wengine wamewekwa kwa wainjilisti, wengine wamewekwa kwa matajiri, wengine watakopesha na wengine watakopeshwa, wengine watakuwa watu wakubwa, watu wenye vyeo vikubwa, watu wa kuheshimiwa, watu wa kumiliki, watu wa kutawala. Kila mmoja mmoja amepewa nafasi yake kadiri Mungu alivyomtaka awe. Sema amina iliyo hai.
Amen.
Wow. Na ndio maana darasani tunaweza tukasoma, lakini wako watu wanaenda kuwa madaktari, wengine wanarudi kulima, wengine wanakuwa walimu, wengine wanakuwa machinga, wengine wanauza nguo, wengine wanauza viazi.
Mm. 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 Ndio.
Kila moja moja na nafasi yake, lakini kwenye hiyo nafasi Mungu ambaye amekuandalia wewe sio nafasi ya goigoi.
Yes. Yes.
Biblia inasema mtu akishaokoka anazipata baraka. Kuokoka ni kutoka kwenye laana, kuokoka ni kuingia kwenye baraka.
Ndio.
Unapokuwa umeokoka unaingia kwenye baraka. Zile laana za umaskini zinatoka. Kiwango cha kuokoka ni kiwango cha kuvuka nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Oh, hallelujah.
Hey, kama ulikuwa wewe umeandikiwa ni mtu ambaye utakuwa ni mlima vibarua, unapokuwa umeokoka hilo neno linafutika automatically.
Yes.
Biblia inasema Bwana anageuza ukurasa, Bwana anafuta, anaanzisha ukurasa mwingine. Kuokoka ni kitendo cha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na ndio maana Biblia inasema atakupandisha viwango kutoka jaani.
Ndio.
Kumbe mtu anapokuwa hajamwamini Mungu anakuwa jaani, anakuwa mtu wa chini. Unapokuwa umemwamini Mungu, Mungu anakupandisha, anakutoa jaani, anakuketisha na wakuu, anakupeleka juu, anakupeleka viwango vingine. Sema amina iliyo hai.
Tamani mchana wa leo mtu atoke kwenye nafasi hii hiyo alionayo. Kikwazo kilichokung'ang'ania mpaka umekaa hapo kwenye kuuza matore yaya gete. Kikwazo kilichokung'ang'ania mtu mzima mwanaume 5,000 hana. Hapana, hizo sio nafasi zetu sisi. Watoto wetu hawaendi vyuo vikuu, watoto wetu hawasomi, watoto wetu wanaishia tu kwenye mapori. Haiwezekani hizo nafasi. Tunakataa mchana wa leo. Ninatamani ninapoondoka kwenye madhabahu hii, mtu awe ametoka nafasi alionayo kwenda nafasi nyingine. Kwa viwango vingine
Kwa viwango vingine
mimi
nataka nikuabudu
Yesu
chini ya bawa zako,
haleluya.
niiname kichwa changu.
Kumbe mnajua kuimba kwa viwango. Ambie mwenzako, kwa viwango vingine nataka nikae kwenye nafasi yangu. Haleluya.
Argentina?
Hapana, mimi nataka nani nini?
Portugal.
Nataka Portugal ashinde.
Ya kina Ronaldo.
Ehe.
Nafikiri ni kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Kuna wachawi mnatoka hapa mnafunga milango, wanakuja kunya huku kujisaidia kwenye msitu, wanasilipa na miguu, hawatajenga hapa. Tunasema hivi, wanatamka majibu yao, wanaapa kwa mizimu yao, lakini sisi hatuogopi, maana tunaye Mungu kama Isaka alivyokuwa na Mungu wa baba yake, alitembea kifua mbele, pamoja na kunifukuza, pamoja na kuniambia nihame, lakini nakwenda kuanzisha. Alipofika mahali pale akaanzisha ufalme mwingine. Biblia inasema akaanzisha kitu cha pili. Kitu cha pili ni kufukua visima ili mifugo isife njaa. Kwa nini? Ile nchi aliyokuwa ameenda kuianza ilikuwa ni nchi ya ukame. Kwa hiyo viko visima vilichimbwa na baba yake. Enzi za baba yake alichimba visima, vile visima vikawa vimefukiwa na maadui kwa ajili ya hila. Hila iliyokuwa inatembea juu ya baba yake ndio ikaenda kwa mtoto. Yeye akasema hapana, jambo la kwanza, muujiza wa kwanza nimefanya kule, nakwenda kwenye muujiza wa pili, nifukue visima ili mifugo ipate maji, ili watendakazi wangu wapate maji. Maji ni uhai. Tukipata maji, nitalima kondeni, nitamwagilia, nitaendeleza ufalme. Isaka alikuwa na bongo. Lazima uchanganye bongo kwenye maisha, lazima akili zicheze, lazima ufikirie vitu vinavyoleta, vinavyokupeleka kwenye muujiza. Watu wanategemea miujiza, bongo zimelala. Watu wanategemea kubarikiwa, bongo zimelala. Kila siku anaota ndoto za maskini. Iko siku nitajenga nyumba, niweke vitanda vya kuzunguka, lakini wakati huo bongo zimelala, hakuna anachofikiria, hakuna anachowaza. Sawa sawa na binti anayekaa kwenye kitanda, anajisugua miguu, anajipaka wanja, anasema Bwana uliye juu, natamani sana mwanaume atakayekuja awe na helikopta aweze kunioa. Hey. Anajifurahisha siku zote namna hiyo, lakini kuja kumuona mwanaume huyo kopo huwezi ukamuona. Sikiliza nikwambie, jitahidi kuchanganya bongo ili ufikie kwenye muujiza wako.